Afiki lengo hili, Ndegwa amesafiri umbali wa kilomita 720 kutoka Nakuru hadi Malindi kwa kutumia baiskeli. Alipowasili Malindi, Ndegwa alishabikiwa na jamaa na marafiki kwa kujitolea kwake. Hebu tazama.
Naitwa Robert na nimetoka Nakuru na nafurahia. Mimi ni mwendeshaji baiskeli, nimetoka Nakuru tarehe 20 na nimekuwa nikiwa na kama wiki 2. Mpangilio ulikuwa wa wiki 2 ili kuweza kumaliza safari, na naona mpango umeingia. Leo ni wiki ya pili kabisa kabisa, leo ni siku ya 14 kwa nafika hapa Malindi. Kwa hivyo na haswa mambo ambayo yalifanya nianze safari hii ni mambo ya mental health. Kiswahili si lugha changu, lakini ni mental health ambayo ilifanya nianze hii safari, na nimesukumwa ama msukumo umetokana na matukio ambayo tunayaona kila siku, na tunaona mambo yanavyojitokeza huku nchini. Unapata watu kujiua, unapata familia kuachana, bibi na bwana wamewachana, watoto ndio wameingilia mihadarati. Kwa hivyo hicho ndio kilinisukuma haswa kuanza kampeni hii ambayo inatokana na ya mental health ambayo imenifikisha hapa Malindi. Planning, nilikuwa nimejipack, unaona vile nimejipack hapa, ni manguo tu ya kubadilisha. Niko na first aid kit ambayo nabeba hapa, niko na tent iko hapa kwa sababu ya kupitch mahali ambapo unapata pengine hakuna vyumba vya kulala. Niko na sleeping bag, hiyo ndio mattress yangu, hapo ndio naingia, na hiyo bado ndio blanket yangu, hapo ndio najifunika. Na pia baiskeli ukiangalia unaona iko na chupa kama tatu za maji na niko na zingine mbili nimeongeza hapa kwa bag ndani. Hiyo nayo pia ilikuwa ya maana, na nguo ambazo ni nyepesi, si nguo tu, ni nguo ambazo ni nyepesi kwa sababu ya joto. Haya, baiskeli ukiangalia kuna tile, unajaribu kuangalia tile ambayo ni nzuri, ambayo haitakusumbua barabarani huku ukija. Unaweka tile tube, unaangalia inakuwa iko sawasawa. Kuna spare kuna zile vitu tunatumia kutengeneza pancha ziko hapa, niko na pump. Kwa hivyo nilikuwa nimejiandaa hapa, hata niko na thermos ya kubeba chai eh. Wakati nakuja hivi unaweka chai hapa, na niko na bag ya kubeba food. Sijui iko wapi, lakini nilikuwa na bag ya kubeba food hapo, na pack chakula nakuja nikila polepole.
Timu ya taifa Harambee Stars imerejea nchini leo kutoka Qatar.